Habari zenu Tanzania. So mtakuwa mmeona hii issue ya sasa hivi serikali kutenga 2 billion kwa ajili ya content creators na online TV. Sasa inabidi Watanzania muamke. Na kama mtakuwa mmekumbuka, baada ya mimi kufungiwa account, kuna video nilifanya, niliwaambieni huu ni muda inabidi muachane na wa peji za umbea, peji za nini. Niliwaambieni mapema toka Disemba, sababu nilijua hawa sasa hivi ndio watakao kuja kutumika. Serikali ya CCM, Samia na wauaji wenzake kwa sasa wamesha realize kwamba wasanii wa Tanzania hawana tena ushawishi kwa wananchi. Wame realize kwamba wasanii hakuna kitu wanaweza tena kuambia wananchi, kwamba mmeshawakacha wasanii, mmeshawakataa. Kwa hiyo sasa wanahamisha nguvu, wanapeleka nguvu kwa peji za umbea, online TV, kwa sababu wanawajueni mnapenda habari za wasanii, mnapenda habari za kijinga. Kwa hiyo sasa hivi wanaenda kuinvest kwa kina Karima Story, kwa kina Maimartha, kwa kina Juma Lokole na wajinga wengine ambao wana keep busy na mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo yani kwamba walichofanya ni wamehama tu kutoka kwa watu ambao wananchi hawataki tena, wamehamia kwa hawa content creators. Kwa hiyo sasa hivi content creators wanafanya kazi ya system ya kuwaekeni busy, ya kuwaekeni muwe na attention ya vitu vya kijinga. So it's up to us wa Tanzania. It's up to us kuwa focused na kuamka na kuunfollow hizi page. Yeah. Yani you have to unfollow. Alafu ku unfollow maana yake sio unfollow with your real page alafu create a fake page. You have to unfollow. Lazima mzikatae hizi online TV, mwakatae our content creators kama mlivyoweza kuwakataa wasanii. Lazima mwakatae na hawa vile vile, la sivyo tunakuwa hatujafanya kitu. That's all nilikuwa nataka niwaambieni, yani hivyo yani. Sasa hivi CCM wameshaamka, wamejua wasanii wao hawana tena influence, inabidi waende kwa watu ambao wanajua wataweza kuwapeni kila kitu wa Tanzania mnachotaka, ambacho ni habari za kipumbavu, ujinga, yani hivyo umbea umbea, mambo ya kijinga, ili muwe busy. Yani wanachotaka sasa hivi ni kwamba muwe busy na hizi page zinazopost upuuzi, muachane na ukombozi wa nchi. Na msifanye hivyo tafadhali. Follow page za wanaharakati huko Instagram, wako Discord, wako TikTok, follow page hizo. Hizo ndo page za kufollow, hizo ndo.